Kuna kuta nne, kuna watu wengine wasimamia kucha kwa hiyo inategemea na vitu gani ubibie vilimvuruga akashindwa kukubaliana na hali ya kuachwa.
Ah, wewe. Eh.
Unajua kuachwa ni shughuli pevu mbaya zaidi kwa yule unayempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa.
Eh. Shoga. Hapo unavyoniona mimi nishaachwa. Umesikia Mwanne? Nishawahi kula za uso mara hizo.
Tatu.
Kwanza nashukuru Mungu. Kwanza haikuwa riski yangu. Kwanza ningekuwa na kwanza kuna hii ya mwisho ndo nasemaga hivi kwanza pale niliingiaje mimi? Au yule bwana aliniroga. Maana nikijiangalia yeye alivyo na mimi vitu viwili tofauti, yani haendani na mimi nilivyo, haingii kwenye maono niliyo nayo, hafiti, na ninamshukuru Mungu kweli kwa hiyo miezi miwili ambayo kwa kweli nilipita hapo nikatoka.
Mimi niliwahi kukutwa na hali hiyo ya kudinai tatizo, swala la kukataliwa, yani swala la kuachana, sio kukataliwa, maana mimi sijakataliwa, ila kuachana.
Haikuwa balaa. Mimi nasemaga kula za uso.
Mimi nilikuwa na mwanaume kwenye miaka 6 mahusiano. Kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya sitaki kuachana na yule mtu ni kwamba tena nianze nikaanze tena kuanza mahusiano mapya, mtu simjui, huwezi jua tena, pengine unaweza kuanza naye pia naye unajua chizi ulomzoea ushamzoea, tofauti na chizi mpya, maana hujui jaa lake wa kurusha mawe, uchizi wake wa kupiga watu visu.
Akawa na matatizo yake. Tutarudi.
Mimi nilikuwa na hisia za mapenzi ambazo zilikuwa zinanipeleka puta zisizofaa hizo, ni matatizo yangu aliponikumba ya mahusiano. Nikawa ningejitoka mpaka nikikaa kwenye dadas pale. Kimwili niko pale lakini kiakili sipo. Mpaka utamsikia Boki, "Yeah, Mofo, you are here."
Upo?
Kumbe akili yangu iko mbali na nimevurugwa na naongea kwa nini? Kwa nini anifanyia hivi huyu mtu? Why? Yaani najiongelesha mwenyewe pale sipo kabisa kwenye dadas. Baadaye nikasema hivi ngoja ni control hizi hisia zangu.
Ujinga huu. Ndio.
Nilivyo mwaka jana pale nikafanya mambo yangu vizuri, nika control hisia zangu. Sasa hivi naishi vizuri. Kwa hiyo bado natafuta mtu sahihi.
Na hata ukimuona DIX yaka hakupi pressure kama zamani.
Huko anishughulishi.
Sasa kwa nini mwingine anajiua? Nitakuja kusoma message za msikilizaji.
Ndio huyo hiyo dinai sasa, hiyo dinai. Lakini ukikubali, mbona na maisha naenda na hapa na nawiri, hapa hata jimbo likija lingine jipya naanza nalitathmini ya wewe.
Sasa je?
Wewe utanipeleka puta wewe chizi gani wa mawe? Au chizi wewe wa kukaa kimya.